Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Hasa kumekuwa na taarifa ambayo inamhusisha mkuu wa mkoa wa Arusha kule Paul Christian Makonda kuhusiana na ukimya wake ambao umekuwa ukitawala kwa hivi sasa. Walio wengi wakiwa wanaweza kujiuliza yuko wapi, na taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kwamba Paul Christian Makonda huenda atakuwa anaumwa. Sasa basi, ngoja nikupatie story hii ambayo imeleta majibu kuhusiana na kile ambacho Paul Christian Makonda kinaendelea. Sasa baada ya kuibuka kwa minong'ono na maswali lukuki kuhusiana na ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, hatimaye katibu tawala wa mkoa huo Missaile Musa ametengua kitendawili hicho kwa kueleza kuwa kiongozi huyo kwa sasa yuko likizo. Akihojiwa kwa njia ya simu na mwandishi wa habari wa Global TV Online Julai 26, 2024, katibu tawala wa mkoa wa Arusha Missaile Musa amesema hana taarifa za ziada tofauti na hizo ya kwamba Makonda yupo likizo na kwamba si jukumu la katibu tawala wa mkoa kujua nini kinaendelea au kinafanywa na mtu aliyeko likizo. Siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono na maswali lukuki yanayotengenezwa sintofahamu na pengine wasiwasi miongoni mwa jamii kuhusiana na ukimya wa takribani majuma mawili na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, ambapo ukimya huo umetafsiriwa kuwa si wa kawaida kutokana na haiba ya kiongozi huyo, hasa katika utendaji wake wa kazi, ambapo mara zote pindi anapokuwa ofisini ni lazima atafanya jambo linalohusisha jamii moja kwa moja. Hivyo ukimya wake kuibua maswali na wengi wakitaka kufahamu ni wapi aliko na ukimya wake unaashiria nini. Aidha, maswali na minong'ono hiyo iliongezeka zaidi baada ya hivi karibuni kushuhudiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akikaimu kiti cha mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kuwa mara ya mwisho Makonda kuonekana hadharani pale alipofunga mashindano ya mbio za pikipiki za Samia Motocross Championship 2024 zilizofanyika viwanja vya Laklaki Kisongo jijini Arusha. Pasi na shaka majibu ya katibu tawala mkoa wa Arusha Missaile Musa yataondoa maswali na minong'ono iliyowekwa miongoni mwa jamii kuhusu ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yalikuwa yameweza kuibuka hivi karibuni kuhusiana na taarifa za Paul Christian Makonda, ni kwa namna gani ameweza kuwa kimya takribani wiki mbili sasa. Sasa walimwengu kama kawaida yao wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema Bashite ni kazi mviringo, kwa hiyo anahitajika kuweza kufanya kazi muda wote. Mwingine anasema mnaanzaga hivi hivi, haya waache tutulie. Mwingine anasema bora asingejibu hapo, ndo karibu kabisa wa Tanzania. Hajamzoea Makonda kukaa kimya, kama ipo likizo basi waseme. Mwingine anasema kwani mtumishi wa umma anatakiwa kwenda likizo muda gani baada ya kuteuliwa? Kuajiriwa tangu Chala awekwe da pale hajawahi kwenda kwenye vyombo vya habari kusema ipo likizo. Lakini mwingine sema baba yake tuliambiwa yupo ofisini anachapa kazi, leo hii mnatuambia hivyo. Mwingine sema sasa hivi naona ndoto za ajabu zinakuja kuhusiana na Paul Christian Makonda. Mwingine sema Makonda kwa drama, hata hii ishu ya kunyweshwa sumu kaitengeneza mwenyewe ili kupata political marriage. Mwingine anasema athibitishe muhusika, au ukiwa likizo huruhusiwi kusema nipo, kuweni na amani. Mwingine anasema hata mzee Magu alituambiaga yupo imara anachapa kazi, baadaye tukaambiwa wimbo wa taifa. Mwingine anasema kazi hata mwaka hana kashachukua likizo, hii ni raha sana. Mwingine anasema katibu tawala na drama za PM kuhusu JPM. Uzuri ni kuwa tumepata uhakika hayupo ofisini na ni kweli babu ndiye anakaimu wadudu.
Mwingine akasema au watu hawana habari Arusha, kila mtu ana shughuli zake, tunangoja Mheshimiwa Rais afanye kazi yake kulinda utawala bora. Hili likadharau tume ya haki za binadamu na utawala bora. Tabia haina dawa. Kamanda wa polisi Arusha naye anawajibika kushikilia mtu kinyume cha sheria. Mwingine anasema likizo, yani mtu hajamaliza muda wa matazamio ya miezi 3, likizo tayari, kweli serikali raha sana. Mwingine anasema vyovyote vile, kwani ana majukumu gani? Mwingine anasema watu tulipotea muda mrefu, lakini sijui kinachoendelea ni nini. Mwingine anasema nadhani mlisoma comment za wanazengo kuwa hawampendi. Kama nia ilikuwa ni kupima ungwana mkono, basi ianze sasa. Mwingine anasema ameanza kazi hata miezi 6 hajamaliza, leo yupo likizo. Mwingine anasema tunamtaka Makonda wetu. Mwingine anasema hata Magufuli tuliambiwa yupo Chato. Mwingine anasema hatujaaga wana Arusha, kwa nini mmeamua kufanya hivi? Kwa hiyo hayo yakawa ni baadhi ya maswali ya walio wengi wakiendelea kujiuliza kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuonekana kwamba Makonda wanasema yuko likizo. Sasa hii imechukua sintofahamu ya asilimia kubwa ya walio wengi wakihusisha hichi ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kumekuwa na minong'ono mingi ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni, na asilimia kubwa ya walio wengi wanatamani kuweza kuendelea kufahamu kuhusiana na namna ambavyo kiongozi wao amekuwa akiweza kuendelea kufanya kazi. Na ikumbuke kwamba wakati alipokuwa katibu mwenezi Paul Christian Makonda, hapo ndipo aliweza kuondolewa kwenye ukatibu na kupelekwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha mwaka huu, ambapo kwenye upande wa katibu mwenezi alitumia takriban miezi 5 tu kuweza kuhudumu cheo hicho, na baadaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akaweza kumhamishia kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Asilimia kubwa ya wana Arusha wataweza kumzungumzia Makonda kuhusiana na zile mambo yake ambayo ameyafanya, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza huenda kwa nini Paul Christian Makonda amekuwa haizungumzii Chadema toka ameweza kufika pale Arusha. Kuna nini ambacho kimejificha nyuma yake, ama siri gani ambayo imejificha nyuma ya Paul Christian Makonda? Kwa hiyo hayo ni maswali mengi ambayo ya watu wanajiuliza kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, na ukimya huu pia umeendelea kuibua minong'ono na maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kinaendelea kule Arusha, na baada ya kuonekana kumekuwa na makali sana ya Paul Christian Makonda ambayo yamekuwa yanaonyesha pale katika jiji la Arusha. Je, kuna nini ambacho kimeendelea kule? Na katibu tawala hapa ameweza kuzungumza kuhusiana na kwamba yupo likizo. Tuachie comment yako hapo mtazamaji wa Baharia TV. Jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.